Mgongo, nataka Mungu niponye kichwa, nataka Mungu rekebishe ndoa, nataka Mungu saidie nishinde kesi, nataka Mungu nisaidie nipate watoto. Katika yale maombi yote unayoyaomba, kila ombi lazima ujue, kama vile mtumishi alisema, nyuma ya kila tatizo kuna roho. Kama nyuma ya kila tatizo kuna roho, ukitaka kufunguka lazima katika kila tatizo sadaka ihusike. Toa 10%, lakini hautoi. Anayekufunga hapo sio shetani, ni Mungu. Kaendelea.
Preach, daddy, preach.
Hasara ya kutokutoa zaka kamili au sadaka kamili, ya kwanza, kama ulikuwa umeahidiwa na Mungu kubarikiwa kitu fulani ama kupewa kitu fulani, hautakipata. Na sadaka zimeainishwa pale, sadaka ya kuteketezwa, dhabihu, sadaka ya zaka, sadaka sijui ya kuinuliwa mikono yako, sadaka ya maongeo wa ng'ombe wako, sadaka sijui ya kondoo. Peleka huko. Pale unapopelekaga sadaka ndio unaruhusa ya kubarikiwa, pale unapopeleka sadaka ndio unaruhusa ya kupata. Sasa anaposema utakula na kunywa, chakula chako ndani ya Mungu ni nini? Chakula chako ndani ya Mungu maana yake kinakuja chakula kulingana na njaa yako. Kama hitaji lako ni kupata mtoto, maana yake ni wewe ukipata mtoto si ndio umeshiba? Kama njaa yako ni kazi, maana yake ndio Mungu anatakiwa akulishe. Kukulisha ni kufanya nini? Ni kukupa kazi. Sasa huna ruhusa kupata kazi mahali ambapo hutoi sadaka. Huna ruhusa kupata kazi mahali ambapo fungu la kumi halipo. Anaposema utafute ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa, kisha anasema mimi sitakuwa mtawala juu yenu. Ina maana nini? Unakuja kanisani kufanya nini? Atakutawalaje? Unachohitaji cha kwanza, kama unataka kupona, cha kwanza unahitaji ufalme wa Mungu. Unataka afya, ufalme wa Mungu. Unataka hela, ufalme wa Mungu moja. Unataka kujenga, namba moja, ufalme wa Mungu. Unataka sijui kuzaa, ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauji kama hutoi fungu la kumi. Halo? Unanielewa tena ama unielewi? Nikasema hivi na ninarudia leo. Watu leo fungu la kumi linatolewa wapi? Fungu la kumi linatolewa mahali ulipokutana na Mungu. Saizi ni legelege kwa sababu kuna ufalme wa kichawi unaofanya kazi kwake. Sawa? Na hizi falme zilianza kuishi maishani mwake wakati akiwa mtoto mdogo, mchanga. Wakati mtoto mchanga kabisa, kuna ndugu ambao walikuwa wanakuja kuona huyu mtoto, kuna maneno alitamka juu yake. Na ndio maana kuna wakati yeye atakwambia kwamba kuna wakati anajikuta kichwa chake kinakuwa kizito, na kuna wakati anakuwa anajikuta anakuwa mvivu wa kusoma. Naongea uongo ama ukweli?
Kweli.
Aha. Sasa unaweza somesha mtoto, lakini kumbe kuna watu wanaozuia asisome. Ila Mungu wa kweli anataka kusaidia na kuinua maisha yenu. Iko hivi, Mungu ameniambia nikusaidie kwa sababu wachawi wanahitaji kuharibu maisha yako. Mwaka 2000 ulikuwa ni mwaka wako wa machozi kwa sababu kuna mtoto ulizika. Uongo ukweli?
Kweli.
Eh?
Ni kweli.
Mtoto wako alifariki mwaka gani?
Mwaka 2000, anaitwa Steven.
Aha. Siku ya mazishi ya huyu mtoto kuna vitu wachawi walivifanya kwako. Na hivi vitu wachawi walivifanya kwako, kuna nguvu waliachilia ndani ya mwili wako ili kwamba uanze kukataliwa na uanze kuishi maisha ya kushindwa. Na ndio maana unajikuta kwamba hata watoto uliowazaa waliobakia mpaka saa hii, wengine wanatamani kusaidia lakini hawana cha kukusaidia. Na wewe mwenyewe umekuwa ni mtu ambaye ni dhaifu kila wakati, unaishi maisha ambayo unaonewa, unasingiziwa, mpaka watu wengine wanakuita wewe ni mchawi. Lakini ukiangalia uchawi hujui. Mungu ameniambia nikutoe kwenye hayo mateso na hizo laana ambazo zimesimama kinyume chako zinaenda kuvunjika na kuondoka.
Kuna mtoto wako alinunua kiwanja, lakini baadaye akakuuzia. Eh? Ukapambana ukajenga nyumba, bado hujahamia, lakini kuna watu wanataka kukunyang'anya hiyo nyumba. Ni wanani? Nani anataka kunyang'anya hiyo nyumba?
Mtoto wangu wa kiume.
Mtoto wako wa kiume ambao ni Paulo. Na kiwanja nani alikuuzia?
Yes.
Na Paulo anakuambia nyumba ni ya familia.
Anasema
Hey. Unaelewa sasa hapa?
Naungua!
Kufa.
Naungua!
Kufa kabisa. Achia.
Naungua eti nawaka moto, nawaka moto.
Leta mkono.
Nawaka moto.
Choma moto nguvu za kichawi zote.
Nawaka moto.
Huyu sio mume wako tena, nakupa talaka kuanzia leo.
Nawaka moto. Oh.
Navua hiyo pete.